Moja kati ya taarifa ambazo zimemake headline kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na issue ya Billnass pamoja na Nay wa Mitego ambayo imewakusanya watu wengi sana na kila mtu akija na maoni yake tofauti tofauti kuhusiana na hali ambayo inaendelea kwa sasa baada ya Billnass kufanya mahojiano katika redio ya East Africa katika kipindi cha Planet Bongo na kuweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na hali halisi ya Nay wa Mitego akiwa kama msanii wake na kitu ambacho alimfanyia. Amezungumza mambo mengi sana kwamba Nay wa Mitego alimripoti kituo cha polisi na mambo mengi kadha wa kadha, kulingana na taarifa ambayo aliweka wazi kwamba mpiga picha wa Nay wa Mitego alikuwa akifanya kazi na Billnass na wakati huo Billnass na so baada ya Billnass kuweka wazi kwamba mpiga picha wa Nay wa Mitego alifanya naye kazi na akawa amempakia kwenye gari lake. Mwisho wa siku jamaa akasema kwamba kuna wallet ambayo ilikuwa kwenye alisahau kwenye gari ya Billnass na mambo yakawa mengi sana. Billnass akajikuta ameingia katika utata mkubwa sana. Sasa Baba Levo pia ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram Insta story na kuandika kwamba namshangaa sana Nay wa Mitego kumponda Nenga wakati yeye ndo alikuwa anaongoza kwa Mario, alikuwaga anapigwa mpaka vibao na Siwema. Akaweka emoji za kucheka afu akaandika please please Nay, mwache Nenga kabisa. So hiki ni kitu ambacho mastaa wengi wanakizungumzia na ni issue ambayo pia imeenda mbali sana, kwa sababu Billnass pia anasema alipelekwa kituoni na akalipa zaidi ya milioni 1, akampatia mpiga picha Nay wa Mitego 500,000, lakini pia pale kituo cha polisi akaacha kama 500,000 pia. Lakini cha ajabu ni kwamba bado Nay wa Mitego kuna mtu ambaye alikuwa anajuana naye ambaye alikuwa akiwasiliana naye na ikambidi kwamba Nenga aweze kukaa kwanza rumande kwa muda kulingana na tukio ambalo lilikuwa linaendelea, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana kwamba imekuwaje Nay wa Mitego kumfanyia hivyo Billnass na kwa nini imekuwa hivyo, labda pengine kulikuwa na bifu na baadhi ya vitu kama hivyo. So hii ni miongoni mwa taarifa ambayo nimekufikishia kuhusiana na hali halisi ya Nay wa Mitego pamoja na Billnass. Wewe una mtazamo gani hapo chini kwenye comment? Mimi natoka hivyo. Asante sana kwa kuendelea kutusikiliza kupitia 92.9 AFM Radio Dodoma, lakini pia kwa wewe ambaye unatufuatilia katika peji zetu zote hapa nazungumzia Instagram plus Facebook na YouTube kwa jina moja tu A Digital. Nenda ka like, ka share, ka subscribe kwa habari zote kemkem ambazo zina trend Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Bye bye until next time.